And this is Workers' Prayer.
Good morning to you. Welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi, karibu kwenye maombi ya wafanyakazi.
Yes, you can be absolutely sure
Unaweza kuwa na hakikisho kamili
that you will succeed because you are starting your day in the right way with God.
kwamba utafanikiwa kwa sababu unaanza siku yako kwa njia sahihi pamoja na Mungu.
Just prepare your water because towards the end we are going to pray together.
Andaa maji yako kwa sababu mwishoni tutaenda kuomba pamoja.
But I want to talk to you right now.
Lakini nataka kuongea nawe sasa hivi,
You that you feel alone,
wewe unayehisi uko peke yako, ya kwamba hakuna yeyote kwa ajili yako,
that there is no one for you. You have no one supporting you.
hakuna yeyote anayekusaidia,
You feel powerless.
unajihisi hauna nguvu.
Look at me, please.
Nitazame mimi tafadhali, sikiliza kwa makini.
Pay attention. What you need right now,
Unachohitaji sasa hivi ni Mungu.
it is God. Maybe some of you here, you have people who support you,
Pengine baadhi yenu hapa mna watu ambao wanawasaidia,
people who back you up, people who keep on helping you to push your agendas there.
watu ambao wako nyuma yako wanakusaidia katika malengo yako, matazamio yako.
But you that you are powerless, you have nobody.
Lakini wewe ambaye hauna nguvu, hauna yeyote, ninataka kukwambia hauhitaji yoyote, unamhitaji Mungu.
I want to tell you, you don't need anybody. You need God. The Bible in the book of Isaiah 41 verse number 10,
Biblia kwenye kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10,
God is talking to you, you particularly.
Mungu anaongea na wewe haswa,
He says, fear not.
anasema usiogope,
I am with you.
kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Don't be dismayed.
Usifadhaike,
From your God,
kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu,
I will strengthen you. Yes, I will help you.
naam nitakusaidia,
I will uphold you with my righteous right hand.
naam nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu.
After reading this verse here,
Baada ya kusoma mstari hapa,
do you think that you need anybody?
je, unafikiria kwamba unamhitaji yoyote?
No, you don't need anybody.
Hapana, unamhitaji yoyote, unahitaji hapa.
You need here. God says, don't be afraid.
Mungu anasema usiogope, wewe ambaye hauna yeyote, kwa sababu yeye atakutia nguvu,
You that you have nobody, because he will strengthen you. He will hold your hands and you will succeed.
atakushika mkono nawe utafanikiwa.
You will be surprised at yourself.
Utashangazwa wewe mwenyewe.
Is it really me who managed to do this?
Je, ni mimi kweli nimeweza fanya hivi?
Is it really me who was able to conquer this?
Je, ni mimi kweli nimeweza kuteka haya yote?
Because you were with God.
Kwa sababu wewe ni wa Mungu.
Did you understand that?
Je, umeelewa?
Was it clear for you?
Imekuwa wazi kwako?
Yeah, it was very clear.
Ilikuwa ni wazi kabisa.
Let this word be the one that guides you today.
Neno hili likuongoze leo.
Last reminder for you
Na jambo la mwisho la kukukumbusha,
is that on Sunday the 15th,
tarehe 15 Jumapili,
we are going to distribute the blessed anointing oil.
tutaenda kugawa mafuta yaliyobarikiwa.
And then when you come to receive this oil,
Na utakapokuja kupokea mafuta,
guidance you shall receive how you are going to use it.
utapokea mwongozo utakavyotumia.
Let's pray now.
Tuombe sasa.
Close your eyes.
Funga macho yako.
My Heavenly Father, with this very short prayer, I ask you, because I know you hear us. You hear us because you are not deaf. So hear us right now as we pray for the workers of Tanzania, my Lord, from the top ones to the smallest ones. From the top, the president, to the one working on the streets, to sweep the streets, to sell beside the road, the police, the nurses, the soldiers, all different spheres of work within the Tanzania community, my Lord. I ask you to bless us. Use the workers of this country to prosper this country, my God. Consecrate the water so as we drink, we may receive the strength of faith that comes from you. In the name of Jesus Christ, amen. Drink your water, please.
Na Jumatano ibada ya Roho Mtakatifu, neno la Mungu, ibada ya kujifunza imani, ibada ya kujifunza neno la Mungu kwa undani zaidi, kusifu Na kuabudu. Ibada saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni.
And this is Workers' Prayer.